Kwamba familia moja huko Malindi hatimaye imepokezwa mwili wa mpendwa wao ambaye alifariki katika njia tatanishi Uarabuni.
Selina Kazungu mwenye umri wa miaka 22 alifariki miezi mitatu iliyopita nchini Saudia ambapo alikuwa akifanya kazi kama yaya. Hali ya huzuni ilitanda katika uwanja wa ndege wa Malindi wakati ndege iliyokuwa imebeba maiti ya Kazungu ilipotua jana jioni.
Baadaye mwili wa marehemu ulisafirishwa hadi katika makafani ya Star mjini Malindi. Familia yake inaitaka serikali kuwalinda wafanyikazi walioko nje ya nchi.
Hakuna mwenye alikuwa na picha kwamba ni kweli, tukathibitishiwa kwamba ni kweli alikufa, hakuna hata mmoja. Sasa hiyo ndio challenge yenye ilikuwa baada ya hii process ya pili. Sasa imetukoroga kwa huo muda wote tukisubiri tukisubiri. Kuna mwenye pia alijitolea akasema acha nifuatilia. Venye alifuatilia tukaambiwa kwamba alienda hosi yenye alikuwa mgonjwa, hakupata jina kama hiyo kwamba kuna mtu aligonjeka mochari. Sasa hapo ndo tukafikia wakati tukavunjika moyo, kwani mwili utakuwa uko wapi? Kwani mwili utakuwa ulipelekwa wapi? Lakini pamoja na hivyo tukaendelea kuwa na ile kwamba tunajipa moyo kwamba siku moja ile yenye Mungu amepanga ikifika tutapata mwili. Na hati.
Tuliposaidiwa habari hizi zilipokuwa aired out katika mainstream media na katika social media, it was to our amazement kwamba hata Foreign Affairs hawakuwa wako aware, so ikabidi from there ndo tukaanza tena process ya kuripoti kwa Foreign Affairs, na hatimaye tunashukuru we got some communication mpaka sasa hii mwili umefika Kenya.
Imekuwa kila siku hali ya majonzi kwa familia, kwa mama, kwa ndugu, marafiki, kwa sababu nakuta kama mwili ama mtu amekufa, anapostiriwa ile faraja hushuka na watu husikia wamefunguliwa, wakasikia wako huru, wakakubali matukio ya Mungu.